Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni kauli ambayo imeshika kasi. Watu wanaona mbali wameshaona kabisa kwamba Ukraine haiwezi kushinda vita. Wanasema Urusi ina uwezekano mkubwa sana wa kuteka maeneo yote inayoyahitaji kule nchini Ukraine, na hilo linaonekana wazi mpaka leo hii. Maeneo mengi yametekwa, ndio. Kutokana na hilo basi, watu wanasema kwamba Ukraine ikae meza moja na Urusi, wayajenge mambo yaishe, ndio. Na Elon Musk naye amewahi kutamka hivyo, akasema Ukraine ili iweze kuokoa maeneo yake basi inabidi ikae meza moja na Urusi. Unajua nini kilichotokea? Anaitwa Vladimir Putin, ni rais wa Urusi huyu. Vladimir Putin amesema kwamba zama za Zelensky zimekwisha. Anasema hakuna rais anayeitwa Zelensky hapa duniani. Volodymyr Zelensky, mtu kama huyo hayupo. Anasema kwamba Urusi inataka kufanya mazungumzo ya amani, lakini mazungumzo ya amani yatafanyika na mamlaka halali ya Ukraine, sio mamlaka feki. Anasema Zelensky ni feki, kwa hiyo hawezi kukaa meza moja na Zelensky kuongea lolote. Urusi lazima iwe na uhakika kabisa inashughulika na mamlaka halali ya Ukraine kushiriki katika mazungumzo yenye maana na yanayofunga kisheria ili kuhitimisha mzozo kati ya mataifa hayo mawili. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hivyo akibainisha kuwa uhalali wa Vladimir Zelensky umekwisha. Yaani Vladimir Zelensky, hakuna rais katika hii dunia anayeitwa Vladimir Zelensky. Na Vladimir Zelensky anayefahamika duniani hana uwezo, hana mamlaka ya kukaa meza moja na Rais Vladimir Putin. Rais Putin alisema hayo mjini Minsk. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Alikuwa pamoja na mwenzake wa Belarus. Huyo rais wa Belarus anaitwa Alexander Lukashenko. Putin aliulizwa kutoa maoni yake kuhusu muhula wa urais wa Zelensky unaomalizika mapema mwezi huu na athari za maendeleo haya kwenye mazungumzo yanayowezekana. Si unajua maana mizozo? Ndio hivyo. Muda wa Vladimir Zelensky kuwa rais wa Ukraine umesha expire. Ume expire kitambo. Ume expire mpaka akaweka sheria za kijeshi. Akasema nchi iko matatani, kwa hiyo hawawezi kufanya uchaguzi. Ni kwa maana hiyo basi Putin anasema muda wa Zelensky kuwa rais wa Ukraine umeshakwisha. Sasa hivi hakuna rais anaitwa Vladimir Zelensky. Hakuna rais anayeweza kukaa meza moja na Putin eti kuongelea mustakabali wa Urusi na Ukraine. Mustakabali ambao inabidi uingiwe mikataba ya kisheria ili kuhitimisha mzozo. Kwa maana basi anasema kitaendelea kupigwa mpaka kieleweke. Putin alisisitiza utayari wa Urusi kushiriki katika mazungumzo na Ukraine ili kumaliza uhasama huo, akisema kuwa mazungumzo lazima yazingatie akili ya kawaida na kukiri hali halisi ya msingi. Huku akichukua makubaliano ya awali yaliyofikiwa mapema kwenye mzozo huo kama msingi. Anasema Vladimir Putin, lakini je, tutajadiliana na nani? Hilo ni swali la pekee na kubali. Tunatambua kwamba uhalali wa mkuu aliye madarakani wa nchi ya Ukraine umekwisha, alisema kiongozi huyo wa Urusi.
Hakuna uhalali wa Zelensky kuendelea kuongoza Ukraine. Sasa sisi tutaongea na nani? Ukraine zama zake zimekwisha. Zelensky zama zake zinaelekea ukingoni. Hakuna kiongozi yeyote kutoka Kiev ambaye tunaweza tukakaa naye meza moja na kuongea lugha moja. Aliendelea kusema Vladimir Putin. Mkutano ujao wa kilele wa amani uliopangwa kufanyika nchini Uswizi mwezi ujao na kukuzwa kikamilifu na Kiev umeundwa. Miongoni mwa mambo mengine ni kumuunga mkono Zelensky katika nafasi yake, aendelee kuwa rais wa bandia katika taifa lile, alisema Putin. Nadhani moja ya malengo ya mkutano huu kwa jumuiya ya Magharibi, wafadhili wa utawala wa leo wa Kiev, ni kuthibitisha uhalali wa mkuu wa sasa wa nchi hiyo, au sio tayari, alipendekeza, akiongeza kuwa hatua kama hizo hazina maana, haziwezi kutimizwa, haziwezi kufuatiliwa na haziwezi kufanya mazungumzo yoyote yale ya kisheria. Ni juu ya mfumo wa sheria wa Ukraine, bunge lake, mahakama ya kikatiba na vyombo vingine vinavyosimamia kuamua kama Zelensky sasa ni kiongozi halali au la, Putin alipendekeza, lakini sio nchi za Magharibi. Kuhusu Urusi, ili kushiriki katika mazungumzo yoyote ya maana na Kiev, lazima iwe na uhakika kabisa kuwa inashughulika na mamlaka halali ya nchi hiyo, rais alisisitiza. Amegoma kabisa Vladimir Putin. Anasema mpaka leo hii Ukraine haina rais. Putin anasema hivyo katika nyakati ambazo ni mwezi mmoja au miwili iliyopita kuna mtu anaitwa Dmitry Medvedev nchini Ukraine, nchini Urusi. Medvedev alisema kwamba kuna rais wa zamani alikuwa anaitwa Vladimir Zelensky. Hiyo kauli ilizua utata. Alisema ni rais wa zamani kwa maana sasa hivi Vladimir Zelensky siyo rais. Ndicho anachomaanisha Medvedev. Ni mtata kweli yule jamaa. Unakumbuka kauli yake aliposema kwamba muda umefika sasa Ukraine kupoteza maeneo zaidi. Muda umefika Urusi kujiongezea maeneo kwenye ramani yake, kwani tumechelewa. Ni Avdiivka, si umesikia Urusi ilivyochukua mji ule? Achana na Avdiivka, ni Ocheretino. Ocheretino juzi juzi imeingia mikononi mwa Urusi. Si umeshasikia kinachoendelea pale Kharkiv? Ndio. Maeneo zaidi yanazidi kuchukuliwa. Achana na Kharkiv, kuna kule Donbas. Ndio. Kijiji kingine kimeshaingia mikononi mwa Urusi. Inazidi kujiongezea maeneo tu. Kwa maana hiyo basi, muda wa Zelensky ulimalizika Jumatatu, wakati hakuna uchaguzi uliofanyika kwa kisingizio cha sheria ya kijeshi. Sheria hiyo ilianzishwa na Kiev mapema katika mzozo na Urusi. Katiba ya Ukraini inakataza kwa uwazi kufanya uchaguzi wa bunge chini ya hali kama hiyo. Hata hivyo, haihitaji uchaguzi wa rais. Hata hivyo, wakati wa kuweka urefu wa muhula wa rais pia inabainisha kuwa mamlaka huhamishwa mara tu rais anapoapishwa. Habari tulizonazo ni kwamba ndio Ukraini inazidi kupoteza maeneo na Urusi inazidi kujiongezea maeneo. Ni kijiji cha Kleshchevka. Kijiji cha Kleshchevka kimeshaingia mikononi mwa Urusi. Sasa Ukraini inasubiri nini isifanye mazungumzo ili kuokoa vijiji vyake? Kwa nini Ukraini inagoma kufanya mazungumzo ili kuokoa miji yake? Wanaoangamia ni raia. Yeye Zelensky yupo tu.
Mwisho wake ukifika naye, nauona mwisho wake ukiwa haueleweki. Mwisho wa Zelensky hautabiriki. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.